Wewe umesema umekuwa juzi Germany nilikucheki FB bana. At least wanatoa toa kidogo ile kwa faida ya wachezaji eh?
German. I think unapata kwa sababu ukiangalia Kick Off to Hope pia tuko na partners wengi, tuko na partners Burundi, tuko na partners Germany na tuko na partners America.
Yes. Oh. Aha.
So unapata once a year tunapata all these organizations tunajipata mahali, tunakuja pale Germany tunapatana. Again tunapata tu soccer clinic, a big one, na kila mtu ambao kwa country yake anakuja kusema nini anafanya kwa nchi yake.
Aha.
So ukipata pia pale unapata marafiki wanakuja, unapatia equipment zile unataka. Unajua kuangalia tu vile tunaweza fanya nini tunafanya na huduma.
So which means hii kick off ni sio Kenya peke yake. Ni kitu kimataifa eh?
No, Kick Off to Hope. No, Kick Off to Hope ni organization kubwa sana, ni ya ministry.
Oh. Aha.
And nimesema iko moja iko Burundi na iko the mother iko Germany, and then pia kuna moja iko US. Naam.
Tangu.
Mm.
Ya kila siku ama ni vipi sasa kupata hizi talents?
Kila siku kuanzia Jumatatu tukafika Jumapili tuko hapa hapa tu.
Mhm. Na mnawatoa wapi hao?
Vijana mtawa, vijana mtaani tu wako tu mtaani kila siku waja tu, alafu wakapiga mazoezi yao.
Okay.
Mm.
Naona Esi Akida pia anahusika pakubwa. Huyu ni star pia vile vile naona anajumuika na vijana hapa.
Mm.
Aha.
Esi pia kayu mtaa tu.
Oh, ni wewe mtaa?
Eko mtaa huku. Sasa kwa likizoni cha mazoezi, mazoezi mazuri lazima atafuta.
Mhm.
Kama kinamfurahisha atakuja, ndio maana yuko hapa.
Mhm. Oh.
Anafahamu anachopata, ndio maana akakuja.
Lakini hapa naona akienda nje bado.
Ataenda, atafuta fitness.
Eh. Oh, fitness. Wow, naona mwenzake tayari Mwanaalima yuko Marekani na ni kutokana na vitu kama hivi ambavyo tunashuhudia katika uwanja huu.
Aha. Kaa mitatu, akili ukiwa nayo, wewe ni coach, coach wa mtaa, kama mzazi. Nashughulikia wote bila malipo, wafanye, akili uko nayo, kipawa uko nacho, wape.
Nini nakusukuma sana kufanya hii kazi ya ukocha?
Kujitolea ni bidii, ni kitu bado kukayo katika damu, unajivunia, unakifanya, au usukumwe mwenyewe jinsi kuifanya bila kusukuma. Kwa kila siku utakuja ukaifanya mwenyewe.
Okay. Aha. Sawa sawa. Asante sana coach. Labda wape jina, utambulisho.
Michael Okanga, coach huyu hapa.
Michael Okanga.
Okanga. Yes.
Katika mpira umekuwemo kwa muda gani haswa?
Nakaa sana sana lakini kwa mpira kwa wanawake nakaa sana kama miaka 20 na naweza hesabu.
Challenge ya mpira wa wanawake inakuwaje mzee?
Vigumu, hawakai sana wale. Wacheza kidogo muda wa kucheza mfupi, lakini pia zile emotions ziko juu sana. So unavumilia tu, unawasoma, unawajua, basi ukakaa nao. Huwa si rahisi.
Na if at all tuna hamu ya ku develop mpira wa wanawake, nini inapaswa kufanyika kwa faida ya federation, serikali na wadau wote?
Wale lazima waanze kwa kipawa, lazima kianze pale chini. Kila mtu ajumuike. Asiwabague akasema wao wasichana hawezi cheza. Kila mtu involve. Ushaona? Wasichana wanacheza, wavulana wanacheza. Kipawa ni kile kile, hakina tofauti ya msichana na mvulana. Tuanzie wakiwa pale chini, wakiwa kiwango fulani, wakiwekea chini, wakija juu tena wanakicheza.
Asante sana coach, pamoja sana.
Nashukuru.
Yeah, intensive training here. Intensive training here. You can see these young guys, the Musa Otieno Foundation here.
Si tume game ya mwisho ya hawa ilikuwa tume give up, tulikuwa tunajua ui hesabu inataka kuingilia
Wewe jamaa, tatembea kwa nini? Uniform ni mpya, hakuna cha glad. Cool down wewe, let's go. Well done. Kante. Tunawaambia bodi imetoka kwa pui inaenda kwa mdomo, shauri yetu. Tuende mwisho kule tumalize tu stage. Watu wa volunteer wapewa wengine kesho pia ni siku.
kocha leo hii pressure inakuwa.
Arama wewe. Omondi, hapa katikati. Fika mwisho. Ndio maana hata kwa game ufiki. Stretch hapo. Wabiba hapo. Jamaa tu stretch. Stretch, stretch. Omondi. Arama, we. Watu wa stretch, watu wa stretch. Ya kupewa na kichwa. Wewe na hii mambo ya kuvaa short ya ball ndani unakuja short nyingine hapa. Naona hapo. Hauwezi buy socks ya blue, ya black ama ya red. Na ma stretches muhimu, stretching. Guys, hii ndio the most important part pia kwa ball. Lazima tu stretch kabisa. Hizo muscles zimegongwa. Sasa saidia. Sasa hizo knocks kidogo kidogo hapo. Si mind kama unaongea but ku stretch lazima. Stretch hizo muscles. Big ones. Splota kwa maji kama zetu hapo umezeeka kuanza kutembea hivi unakuta niligongoga 1920 something huku. Because unakosa ku stretch. Mose pole jo. Mawaji. Stretch baba, stretch baba muhimu. Kipa la baachilia. Eh? Kipa gani baachilia? Uongo. Jana kupewaga, jana kipa moja nalipewa, uongo kweli? Jana kipa moja nalipewa. Alafu ati leo alikuwa shift. Wakipa si ndio wamechezea. Wewe cheza tu part yako. Kwa live unasema I wish I knew, ndio hiyo sasa. Haya, maombi muhimu. Tumalizia na prayers. Ishaisha. So jamaa, once again, well done. Again, tulianza na God, tukamalizia na God. Sasa so anything umelearn today, keep it. Sasa ile mbaya weka kando, ile nzuri chukua. Guys, you are a team. You are a team to come and support each other. Tuko na job yetu as leaders kuwasaidia.
Na whatever skills na come in. Unaona competition vile inakuwa. Si about the money, but as a team mnachezaje? Ukilose ball as individual unafanya nini? Unaona? The most important thing pia lazima kuwa na nini? Na fun. Na kuna good atmosphere. Sawa? Our job is to make your job to be more easier. Hata ukitoka hapo ndio kwa timu zingine, more or less hizi zitakuwa the same. Si ndio? Pengine kiwanja litakuwa kubwa ama kocha atakuwa mwingine, but we are here to help you guys. Take it positively. Sawa sawa? That's what because of your lunch. Lunch pia ni muhimu because umetrain. Unataka kula nini sasa hivi? Kunywa tu maji yako. Na maji pia lazima watu wabebe. Kwa haya yote 9, 10. Na maana the losing team wanajijua. The winning team tunajua mambo yetu. Omondi, jiombe na ombea watu wengine pia kesho wana shida. Second team wakati na second team sijali. Second team kwa mtandao. Ombe. Omondi tuombe. Sawa. So jamaa sasa leaders pia kocha kick uwe vizuri mure tuombe. Tuko vizuri sawa.
Second team ni Leo.
Sio wajanja kwa kick.
Leo and Company. Pia wanajua.